Mtazamaji wa Supa TV, hivi sasa nipo na mwenyekiti wa tawi la Ikwiriri. Mwenyekiti wa tawi la Ikwiriri, kwanza shikamoo tena.
Marhaba ndugu yangu, habari yako?
Nzuri sana. Kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana baada ya kutoka katika tukio la Orphanage Center ambalo wewe kama mkuu wa mwenyekiti umeweza kufanya matukio mbalimbali kuwahimiza watu wako waweze kujikusanya na kuweza kutoa msaada. Mwenyekiti, kwa upande wako wewe swala hili lilikuwa lina ugumu kiasi gani haswa?
Nafikiri pahali popote ambapo panahitajika pesa kutumika, mara nyingi panakuwa na changamoto zake za hapa na pale, lakini kwa kuwa wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga nchi nzima, sio tawi la Ikwiriri tu, nchi nzima kwa sasa ni watu ambao wana huruma sana kwa jamii ambayo wanaizunguka, na ndio maana wako tayari kile kitu kidogo wanachokipata basi kukikurudisha tena kwa jamii, na ndio sababu kwamba Yanga sasa inakuwa kubwa na inakuwa na wapenzi wengi, kwa sababu umeshaona kwamba watu wa kuwahurumia na wa kuwaangalia kwa ukaribu ni Young African.
Umekuwa katika uongozi wa chama hiki kwa muda mrefu sana. Wananchi kupitia Supa TV wangependa kutambua una takriban miaka mingapi katika uongozi wako, na je, katika uongozi wako ni mabadiliko gani hasa ambayo yamefanyika, na wewe ulikuta mabadiliko yapi na wewe umeongeza kipi ambapo pale ulikuta pamepungua?
Na kwanza kwa historia tu kwamba mimi nimeanza kuipenda Yanga tangu 1967 wakati niko shule ninasoma, na pia niliwahi kuwa mmoja kati ya waanzilishi wa timu ya watoto wa Dar es Salaam Young African mwaka 1969 70 nikicheza pamoja na kina Juma Pondamali na kina Adolf, wote nilicheza nao wale. Na sababu hiyo ndio nilifanya mpaka leo nikasema sasa umri umeshapita, lakini bado nataka niitumikie timu yangu, na nikaamua sasa kuomba nafasi ya mwenyekiti. Kabla hapa nilikuwa ni naibu mwenyekiti wa tawi la Yanga la Ikwiriri, lakini wakati huo matawi yalikuwa ni kama matawi ya maguzo tu. Ilikuwa tawi maana yake halina mwelekeo, halina wanachama, halina nini, washabiki na wapenzi. Lakini mfumo huu ulipoanza tena sasa hivi kwamba sasa naongoza tawi ambalo sasa ni tawi halali, tawi ambalo limekuwa certified kwa Young African, na tawi ambalo lina maamuzi ya kuchagua na kuchaguliwa, tawi ambalo linakwenda na mfumo wa kisasa ambao Yanga wamekubali kwenda nao mfumo huo. Kwa hiyo ninafurahi sana kuongoza tawi ambalo kwanza lina wanachama walio kizi vigezo. Pili, tuko katika kuendesha tawi mfumo wa kisasa kama alivyokuambia katibu kwamba tayari tumeamua kutoka katika kupanga panga nyumba za watu na tuwe na asset yetu wenyewe. Kwa hiyo tayari tawi limeshafanya mipango ya kupata kiwanja ambacho kiwanja hiki kitakuwa kina jina la moja kwa moja, hati yake itakuwa jina kwa moja ni Young Africans Sports Club. Kwa hiyo Yanga itakuwa tayari na asset Ikwiriri, asset yake. Hata kama sisi tutaondoka leo mbele ya haki, basi watakaokuja na watakuja wajue kwamba Yanga ina mali yake halali Ikwiriri ambayo itakuwa chini ya uangalizi wa makao makuu. Kwa hiyo katika eneo letu hilo tu, lengo letu kama Mwenyezi Mungu atujalia na tukawa na uwezo wa kifedha, basi tutajenga duka special kwa ajili ya kuuza vifaa vya Yanga. Hiyo ndo nini yetu, target yetu ya kwanza. Pili, kujenga ukumbi wa mikutano kama hivi tunapohitaji kukutana sisi au wageni wetu wanapokuja, basi tuwe na ukumbi wetu wenyewe. Tatu, tuwe na ofisi ya viongozi. Kwa hiyo utakapokuwa umekuja katika tawi la Yanga vitu vyote kwa umevipata mle ndani. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu makubwa ambayo tumejiwekea katika tawi letu la Yanga la Ikwiriri.
Dar es Salaam Young Africans inaenda kuhitimisha siku yake ya wananchi siku ya Jumamosi. Wewe kama mwenyekiti ambaye ni mkuu unaongoza watu wako hapa, umewaandaa vipi watu wako kuanza safari ya kuelekea katika kilele cha siku ya wananchi?
Na sisi maandalizi tumeanza muda mrefu, na kama alivyokuambia kwamba tayari tumeshaandaa mabasi ya kwenda katika kuadhimisha sikukuu ya wananchi, ikiwa ni pamoja na kuorodhesha wale wanaotaka kwenda, wanalipia pesa ya kiingilio, wanalipia pesa ya usafiri, na pesa hizi tayari Tumeshapanga kuzipeleka mapema, ikiwezekana leo jioni ama kesho asubuhi na mapema kwa ajili ya kwenda kupata tiketi, kwa sababu kwetu sisi imekuwa vigumu sana kupata tiketi, kwa sababu kwanza wale watu wengi walipokuwa wamepata kadi mpya za Yanga na walipoambiwa kwamba kadi hizi za Yanga ndio zitakuwa ndio hizo zinazonunulia tiketi, kwa hiyo zile N card nyingi watu wakawa wameziacha. Mmoja wapo mimi mwenyewe baada ya kujua kwamba kadi yangu ya Yanga mpya nitakuwa naweza kununua tiketi, kadi ya N card nikawa nimeachana nayo. Kwa hiyo sasa kwa wachache ambao wana N card wanaweza kanunua hapa, lakini kwa wengi tayari tumeshafanya mipango na nimeshaongea na mheshimiwa Mfikira. Amefikiri amesema kwamba basi tujiorganize, tumtumie yeye atatukatia tiketi na tutaenda kuziona kwa mhasibu pale ili tunapokwenda tusipate usumbufu. Kwa hiyo nafikiri mwamko ni mkubwa na tutakwenda katika wiki ya wananchi Mwenyezi Mungu akipenda.
Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kupitia matawi yake mmekuwa na utamaduni huu wa kurudisha katika jamii. Utamaduni huu una muda mrefu sana. Mmekuwa mkienda maeneo tofauti tofauti kutoa misaada mbalimbali, ambapo hususan kwa wazazi wajawazito, kwa watoto ambao wamepoteza wazazi wao, wamekuwa na faraja kubwa sana wanapoona mwitikio wa nyinyi. Una lipi la kuwashauri watu wengi sana ambao wana uwezo, wanaweza pia kufanya nyinyi ambavyo mmejaliwa kidogo chenu? Lipi la kuambia?
Nawaambia tu kwamba tukumbuke pia baada ya mchezo kuna maisha ya kawaida. Kwa hiyo unatakiwa uwe kote kote kwenye michezo kwa ajili ya kuweka afya yako katika hali nzuri na kuvuta ushirikiano na upendo kwa wenzako, lakini pia kuna maisha ya kawaida ambayo ya kuangalia watu ambao hali zao ziko chini, watoto yatima, maskini. Kwa hiyo unapata faida kubwa. Kwanza unajenga upendo kati yako na wale watu unaoangalia. Pili unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwani kutoa sadaka ni thawabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Yanga ameligundua hiyo. Unajua niseme kwamba nishukuru timu yangu ya Yanga kwamba inamjua Mungu. Na timu yenye kumjua Mungu mara nyingi sana inamtambuliza Mungu katika mambo yake. Ushindi wa Yanga uliopita kuchukua vikombe vitatu sio nguvu za sisi za kusema tushinde. Mungu alitia mkono wake baada ya kuona Yanga wanawaangalia sana watu masikini, watu yatima, watu na kufungwa kwa wenzetu kutokana na kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walikuwa hawako tayari kujirudisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye amewatenga kidogo. Kwa hiyo hii ni kawaida na tutaendelea na tunaomba tuzidi kuendelea kufanya hivi siku hadi siku.
Umeiona Dar es Salaam Young Africans yako ya msimu uliopita imeweza kunyakua makombe yote matatu makubwa. Mmeboresha kikosi msimu huu, mmeweza kuongeza baadhi ya wachezaji wenye ujuzi kuelekea katika mashindano ya kimataifa pamoja na NBC Premier League. Wewe kama mwenyekiti, kama mdau na shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, unaona Yanga ikielekea katika mwelekeo upi msimu huu?
Mimi nina imani na timu yangu. Timu iko vizuri. Yamezibwa yale mapengo ambayo tuliyaona yamepwaya kidogo katika msimu uliopita ambao tumeumaliza hapa. Kwa hiyo wamesajili kutokana na uweledi. Nishukuru kwamba tuna kocha ambaye ana uweledi, kocha ambaye ni mzuri na viongozi walikuwa tayari kupokea yale mawazo ambayo yanatolewa na benchi la ufundi. Kwa hiyo nina imani timu ya Yanga itafanya vizuri na huenda mwaka huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukachukua kombe bila kutoa draw. Sio kufungwa tena, bila kutoa draw, tukashinda mechi zote.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante, asante.
Asante.